Oh yes, God bless you, God bless you. Leo nitakufundisha jinsi ardhi inavyoweza kumbariki mtu na kumfanya mtu awe tajiri maisha yake yote. Ndiyo, usichokijua, zaidi ya asilimia 95 ya vitu vyote ulimwenguni vimetokana na ardhi. Sehemu kubwa ya dunia ni maji, bahari, mito, maziwa. Hivyo vyote vinakaa juu ya ardhi. Wanadamu sisi na ardhi, sisi ni ndugu, kwa sababu mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini akatengenezwa kupitia udongo. Udongo ni sehemu ya ardhi. Kwa hiyo mwanadamu ana sifa za ardhi kwa sababu ameumbwa kutumia udongo. Na Mungu alishawahi kumwambia mwanadamu, u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Sasa hii ardhi inaweza vipi kumbariki mtu? Na ardhi inaweza vipi kumlaani mtu? Kwa nini ardhi fulani inakuwa na laana na kwa nini ardhi fulani inakuwa na baraka? Sio usichokijua, sio kila ardhi ni ya kukaa. Ardhi zingine ni za kuhama. Kuna watu maisha yao yaliharibika baada ya kung'ang'ania kuishi kwenye ardhi fulani, na kuna watu maisha yao yalikuwa mazuri sana baada ya kuhamia kwenye ardhi fulani. Ibrahim, baba wa imani, Mungu alimwambia ahame kwenye ardhi aliyokuwa akiishi, aende kwenye ardhi nyingine ili akambariki. Yusufu, licha ya kuota nyota, jua na mwezi vikimuinamia, havikuinama mpaka alipoama kwenye ardhi aliyokuwa akiishi. Alipohamia kwenye ardhi ya Misri, ndiyo Mungu alimbariki. Kwa Yakobo ni hivyo hivyo. Sasa kama Mungu ni muweza wa vyote, kwa nini hakumbariki tu Ibrahim kwenye ardhi yake ya kule kule alipokuwepo? Hadi alimwambia ahame. Tafsiri yake, kuna ardhi zingine hautoweza kubarikiwa kwa sababu zinaishi chini ya laana fulani, na kuna ardhi zingine utabarikiwa kwa sababu zinaishi kwenye kivuli cha baraka. Ardhi ina uwezo wa kumlaani mtu, lakini ardhi ina uwezo wa kumbariki mtu. Ukisoma kitabu cha Hesabu 13, 16, 31 hadi 33, ardhi ilifunua kinywa chake ikammeza Kora. Kora alikuwa mtu mwovu kwenye safari ya wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri kwenda nchi ya ahadi. Lakini ukisoma kitabu cha Ufunuo, bila shaka ni sura ya 12, utaona joka liliweza kutema mto kwa lengo la kumgharikisha mwanamke, lakini ardhi ilifunua kinywa chake ikaumeza ule mto kwa lengo la kumwokoa yule mwanamke. Kumbe ardhi ina uwezo wa kumwangamiza mtu na ardhi ina uwezo wa kumwokoa mtu. Ndio maana utakuta kuna watu wanaoishi mtaa fulani maisha yao yote yanafanana, lakini kuna watu wa mtaa fulani maisha yao yanafanana. Mfano, watoto wanaoishi Oysterbay tofauti na watoto wanaoishi Manzese. Hata mpenyo kwenye maisha utakuta kuna watu wapo kwenye fremu fulani, eneo hilo hilo moja, biashara zao zinaenda. Kuna watu wapo kwenye fremu za pembeni tu, wote biashara zao haziendi. Ardhi ina uwezo wa kuchafuliwa na vitu vingi. Moja kati ya vitu vinavyoongoza kuichafua ardhi ni dhambi. Sehemu yote dhambi inapokisiri, mauaji, damu inamwagika, ardhi ya hapo inaishi kwenye kivuli cha laana. Mfano, mtu akiuawa, ardhi ina uwezo wa kumlilia Mungu. Ndio maana hata Kaini alipomuua Abili, Mungu alisema, nimesikia kutoka kwenye ardhi hii ikinililia, nawe umelaniwa kwenye ardhi iliyofunua kichwa ipokee damu ya nduguyo. Kumbe ardhi ina kinywa na ina uwezo wa kufunua na ina uwezo wa kupokea baadhi ya vitu.
Sio kila ardhi ni ya kung'ang'ania kuishi, wala sio kila ardhi ni ya kuombewa. Hata kama Mungu amekubariki, kuna ardhi zingine unatakiwa uhame. Mungu alimwambia Ibrahim, hapa hama. Mungu alimwambia Yakobo, hapa hama. Yusufu alihamishwa kwa mpango wa Mungu, akajikuta hapo kwenye nchi ya Misri kwa lengo la kupokea baraka. Ukiona umejaribu sana maisha sehemu fulani, wenzako wanafanikiwa, kuna uwezekano wenzako wao walipangiwa na Mungu watafanikiwa hapo, lakini wewe kuna uwezekano hautafanikiwa hapo. Mungu alimwambia Yoshua, kila sehemu utakayoikanyaga nami nitakupa. Lakini baada ya kutoka kwenye ardhi ya Misri kwenda kwenye ardhi ya nchi ya ahadi, na baada ya Musa kutwaliwa na Mungu. God bless you. Naitwa Rev Yaziel, ni mtumishi wa Mungu. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment.